Masuala hayo hayo ya kisiasa, tuelekee kaunti za Embu na Kericho. Mbunge mteule Cecily Mbarire atapeperusha bendera ya chama cha UDA kuwania ugavana katika kaunti ya Embu kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Mbarire alijizolea kura 54,833 dhidi ya mpinzani wake wa kipekee John Nyaga Muchiri aliyepata kura 21,963. Katika kaunti ya Kericho, Dr. Eric Mutai amemshinda aliyekuwa waziri wa kawi Charles Keter kwenye uchaguzi wa kiti cha ugavana kwa kupata kura 126,038 dhidi ya Keter aliyepata kura 60,342 pekee.
Shughuli ya uteuzi wa chama cha UDA katika kaunti ya Embu ilikamilika Ijumaa usiku, huku mbunge maalum Cecily Mbarire akishinda tikiti ya kugombea ugavana.
I also want to take this opportunity to thank the people of Embu County for having confidence in me and voting me in.
Mbarire amesema sasa ataangazia juhudi za kuboresha kampeni zake kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
I want to also thank my competitor who put up a good fight, and I really look forward for us to work closely together.
Naibu gavana wa kaunti hiyo David Kariuki amemshinda mpinzani wake wa karibu Peter Njeru Ndwiga kwenye kinyang'anyiro cha tikiti ya useneta baada ya kupata kura 27,915 ikilinganishwa na kura 1962 alizopata Ndwiga.
They came out in large numbers, gave us the opportunity to serve them. And as I said earlier, this is the next big thing for this great county of Embu.
Pamela Njoki Njeri atapeperusha tikiti ya chama hicho kuwania kiti cha mwakilishi mwanamke katika kaunti hiyo. Hata hivyo, matokeo ya uteuzi huo ya kiti cha ubunge cha Mbeere Kusini ambacho kimevutia wagombea watatu, miongoni mwao mbunge wa sasa Geoffrey King'ang'i, yamepingwa.
There is an alteration of numbers over there, and we want to demand a full recount for that number. Irrespective, we want the actual number.
Up to now, I don't have the certificate for the reason I don't know. However, I understand that yesterday when the results were being announced, there was a mistake.
Two of the wards and the MP position was hotly contested, and the results are very close from those two places. And as a result, there is a lot of complaints. The National Elections Board has said they want to handle it in the next 2 days and give directions on as to how best to resolve the problem.
Katika kaunti ya Kericho, Dr. Eric Mutai amekabidhiwa cheti cha chama cha UDA cha kuwania kiti cha ugavana baada ya kutangazwa mshindi wa uteuzi wa chama hicho. Mutai alipata kura 126,038 na kumshinda aliyekuwa waziri wa kawi Charles Keter ambaye alijizolea kura 60,342.
We went through this process, and I want to thank you so much for having faith in me. I look back to the many years that I came from that tiny village called Chebaga, somewhere in the woods there.
Kwenye kinyang'anyiro cha mwakilishi mwanamke, Beatrice Kemei ameibuka mshindi kwa kura 87,182 na kumshinda mwakilishi mwanamke wa sasa wa kaunti hiyo Florence Bore ambaye amepata kura 64,651. Kamchemenza, Dira ya Magwiji.